Aha.
Leo kuna kitu kizuri ambacho kinakuja.
Wow.
Bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Mr. Romantic. Huyu mtu ni hatari sana.
Pacha, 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 pacha.
Unajua ni nini?
Ah.
Huyu mtu ni poet performer.
Ah. Aha.
Karibu sana Mr. Romantic.
Aha.
Naomba nisikie makofi kwake, mashangwe ya Mr.
Leo
Romantic kutoka Korea. Karibu sana Mr. Romantic. Karibu sana Mr. Romantic. Big up bro. Safi sana bro. Nakupenda sana. Makofi kwa Mr. Romantic. Karibu sana.
Habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana.
Eh.
Kama mlivyosikia kwa majina naitwa Mr. Romantic.
Oh yeah. Oh yeah.
Nafanya poetry.
Yeah.
So kwa mara ya kwanza Bwana Malisa anamuona Bi Lisa pale, alikuwa domo zege. Na madomo zege wote wanaponzwa, utasikia ah, moyo wangu jamani, moyo wangu. So hali ilikuwa kama ifuatavyo. Alimwambia, limeniathiri pendo, pendo la yule fulani, akitembea wake mwendo mie hoi taabani. Heshima yake matendo, staha na ihsani, ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Naungulika kwa ndani, hisia za nilalama, sauti yake laini na vile akinitizama huwa nafungwa lisani nikakosa la kusema.
Aha.
Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Ona, ona kanifata nimwambie lile jambo, ila najing'atang'ata na hisi ugua tumbo. Maneno ya gotagota, jambo halikui jambo. Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini? Wajua siku nilipomwona ndipo ilikuwa kosa. Vile tulivyotazamana mimacho sikupepesa, nikampenda kimwana na kwao nikapeleka posa.
Ehe.
So baada ya hayo yote, unajua sisi kuna marafiki na nini. Sasa hilo halikuwa tatizo, maana mara ya kwanza alishindwa kumwambia, ila alipopata courage ya kumwambia, akamwambia Lisa, nakupenda wewe na kila kilichomo ndani yako. Napenda kila kilichomo ya ndani ya kilichomo ndani yako, napenda kila vilivyomo ndani yako. Napenda kila vilivyomo ya ndani ya vilivyomo ndani yako, nakupenda pasi na sababu. So nawe usinipendee sababu, maana siku kiniondoka hiyo sababu kwangu itakuwa kubwa adhabu.
Eh.
So nipende unihifadhi kama ua nienziwe, kwa siha hata maradhi sitaki tengana nawe. Kwangu una kubwa hadhi, useme nini upewe, ama nizidishe mapenzi ujirambe unogewe. So love me whole, Lisa, like a rose flower, love me whole. Love me whole, not just the place that I'm perfect, love me whole because my imperfections are the one that made me to be perfect.
Wow.
Sasa unajua bana, ukitaka kupata mdada, wewe ongea tu Kiingereza. Yaani kuna baadhi ya maneno ukisema Kiingereza shughuli imekwisha. Tunazungumza hapa single boys wale, nawapa mbinu. So after that marafiki wakamuuliza, jua kuna wasichana wengi, kuna wanawake wengi. Sasa kwa nini Lisa? Akamwambia, you see Lisa, because she is perfect. Because she's the one and only who keep rolling in my mind. And I find my heart keep falling to a person so kind. In her love I find purity of existence. Till our love reach the point of infinity, I won't be her thirsty. See, she knows where and when to touch me all the time I feel cold. I know how, and she allows, she watched me before I hold my heart, loved her in a million of ways possible. Her mind remove all the obstacle, to me nothing is impossible. See, I volunteer to stay in her prison, but she don't know, she don't.
Wow, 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 Mr. Romantic.
Lisa akamwambia, wewe mwanamume hunijui wewe. Unahisi kwa sababu unajua jua Kiingereza basi mimi nitakuwa mbulula. So akamjibu actually, akamwambia, see, today I have a man whom I call my lover. His eyes always talk with me that language. His face, his chest, a lovely smile. Give me the courage to fall in love. You see, I call him honey. Like to me, his jokes are always funny. I feel shy when he's looking. I feel high hope is nothing. But then I know something that makes me cry and then smile. I don't know why. I have a question. Is that what people call love? See, if it's love, then why many people complain like to love somebody is the bad thing, while to me love is everything. See that feelings of happiness and joy he brings. He is my king. So akamwambia, so I don't care. I don't care what they say, I will always love him. And hey, no one is above him, eh? No matter what it costs and no matter what it pays, because that is love, and love can either be red or gray. So I love you, babe. Today and tomorrow, of the delay and your horror, when we have and when we borrowed you, are my strength during my sorrow. So mpenzi, kama haya mapenzi yangekuwa ngalawa, basi wewe toboa jahazi, maana mimi nataka kuzama.
Oh yeah.
Haya mapenzi yangekuwa mabawa, basi nitapaa dunia nzima. Haya mapenzi yangekuwa kipawa, e Mola nipe usije ninyima. Na kama haya mapenzi ni dawa, basi MALISA wewe ndo daktari wangu, njoo hima.
Oh yeah.
So after that, kwa kumalizia, after that mheshimiwa akasema hapa ndo nimepata. Kwa hiyo akamwambia mpenzi Lisa, napenda vile umemwambia kwamba haya mapenzi yangekuwa mpira, basi mimi ni fundi kama Bobani, ama Samatta anavyotupia kambani, ama kona za Kichuya au mbwembwe za Niza Khalfani. Eti nina udambu udambu kama Isco ama Modric uwanjani, vile pasi zangu wasikosei kama pasi za Xavi ama assist za Iniesta, Ozil au Kevin De Bruyne.
Ehe.
So nikukimbize kama Ronaldo uwe hoi bin Tabani.
Oh yeah.
So hiyo ilikuwa ni story kuhusu namna walivyokutana na mpaka leo, lakini mwisho wa siku akamwambia leo ni birthday yako. So mpenzi Lisa, hii zawadi yako hii ni zaidi ya siku yako ya harusi, like zaidi ya mahari. Mapenzi yangu kwako ni zaidi ya mjane akisubiri, au adui apendavyo shari, au Mungu na malaika wajadilivyo za binadamu siri. Penzi lako limenikaba nikiri. So hiyo ni story ya walivyokutana, na hii ya pili sasa ni story ya sisi wana. I hope umependa kwanza. That is story jamani, hiyo ilikuwa shairi la kwanza.
Utaimba lingine baadaye.
Nyingine ni baadaye.
Asante sana, makofi kwa Mr.
Asante.
Romantic. Oh yeah. Asante sana, asante sana Mr. Romantic. Aha, makofi tena kwake.
Hey, hey.
Wangapi wameenjoy?
Yeah, man.
Wangapi wamefurahi?
Unajua pacha, hakuna furaha nzuri kama pale unakutana na mtu alafu anazungumza vitu very sensitive.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na najua hapa kuna watu wengi sana, mbona mimi sijawahi kuambiwa kama hii.
Ehe.
Lakini hiyo huenda sio ya kwako.